TRAMPA oye! Hivi ni TRAMPA Trump? Ni TRAMPA eh? Sio Trump. Nawashukuru. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu Shaka Hamdu Shaka, Katibu wa Itikadi na Uenezi, Chama cha Mapinduzi, kitambua pia uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, lakini pia uwepo wa Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha mjini. Dr. Laurean Ndumbaro, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ndugu Firmin Msiangi, Mkurugenzi Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, Ndugu Khatib Suleiman Khatib, Mkurugenzi Taasisi Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar, Bi Susan Ndomba, Mtendaji Mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania, Dr. Emmanuel Suleiman Sindika, Mtendaji Mkuu Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, Ndugu Hamis Masud Salum, mwakilishi wa mkuu wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar, Bwana Marco Sizia, msajili wa vyama vya kijamii, Ndugu Charles Magaya na Dr. Titus Laru, waasisi na washauri wa TRAMPA, Bizuhura Songambele, mwenyekiti wa TAPSEA, ndugu Devota. Kabla Devota nitambue uwepo wa mwenyekiti wake kwanza, ndugu Josephine Keenja Manase, mwenyekiti wa chama cha kitaaluma cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania. Josephine oye! Mwenyekiti wetu anafanana na mtunza kumbukumbu namba 1. Watunza kumbukumbu size zetu kubwa kubwa, si ndio? Wale wenye size ndogo ndogo wajitafakari. Ndugu Devota G. Mrope, makamu mwenyekiti TRAMPA, ndugu Francis Zengo Matias, katibu mkuu TRAMPA, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, viongozi wetu wa dini ambao mmetusomea dua na sala leo hapa, secretariat na wanachama wenzangu wa TRAMPA, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, na nimeambiwa kuna vikundi kama vitano hapa, wengine walianza mimi sijaingia. Ndugu zangu wanahabari wote mliopo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze nami kuongeza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana leo hapa. Lakini pili, niwashukuru sana viongozi na wanachama wa chama hiki cha kitaaluma cha Menejimenti ya Kumbukumbu za Nyaraka Tanzania, yani TRAMPA, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi na kufungua mkutano wenu wa 10 hapa mkoani Arusha. Niwapongeze, nimeambiwa kwamba chama hiki kina miaka 10 na ndani ya miaka 10 imeshafanya mikutano mikuu 10. Ina maana hamjawahi kuruka mkutano hata mmoja. Ina maana chama kinaendeshwa kwa katiba yake. Hongereni sana. Kwangu mimi hii ni fursa nzuri sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi. Aidha, ninawapongeza kwa maandalizi mazuri na mapokezi makubwa mlionipa. Nimefurahia bashasha na ari kubwa ya kuendesha mkutano wenu huu muhimu ambapo unakuza uhai wa chama hiki.
Kwa namna ya kipekee ninapenda kumshukuru sana mlezi wetu wa chama hiki, mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu ya awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa malezi mazuri ya Trampa. Na ni kweli, maana leo nimesikia quotation mwenyekiti akimquote, ina maana mlezi wetu yuko vizuri. Hakika nina kila sababu ya kusema kuwa chama kipo katika mikono salama, kwa kuwa kinaendelea kupata hekima na busara maridhawa kutoka katika hazina yetu Mzee Mwinyi. Kwa dhati kabisa ninamshukuru baba na rais wetu mstaafu mpendwa, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na tunamwambia asante sana. Ndugu wana Trampa, napenda pia kuungana nanyi katika kuwashukuru viongozi wa serikali, waajiri na wafadhili wa mkutano huu kwa ushirikiano mkubwa ambao wanautoa katika kuimarisha chama chetu na kukijengea uwezo wa kutekeleza majukumu yake ya msingi, yakiwemo kuwezesha uendeshaji wa mkutano mkuu wa chama hiki kila mwaka. Napenda kuzishukuru ofisi zangu chini ya uongozi wa mawaziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, pamoja na TAMISEMI kwa mashirikiano wanaotoa kwenu, hasa katika kuzingatia sheria, kanuni, taratibu za utunzaji taarifa, kumbukumbu na nyaraka katika taasisi za umma. Niendelee kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama Jembe. Unajua Jenista ni kiraka. Kiraka hiki ukikiweka kwa vijana utafikiri kaka nao miaka 100. Ukimtoa ukimpeleka bungeni huko ndo anacheza nafasi yote. Lakini amekuja utumishi utafikiri kaka na hii wizara miaka 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Jenista, nakushukuru sana sana sana, pamoja na timu yako, katibu mkuu na wenzenu ambao mnafanya nao kazi, kusimamia uzingatiaji wa taaluma mbalimbali katika utumishi wa umma ikiwemo watunza kumbukumbu na nyaraka katika utumishi wa umma, na kuhakikisha changamoto za watunza kumbukumbu zinatatuliwa mara kwa mara zinapojitokeza. Hongereni sana Mheshimiwa Jenista na timu yako. Napenda pia kupongeza uongozi wa mkoa wa Arusha chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Mongella kwa kupokea ugeni huu mkubwa wa wanataaluma hii na kuhakikisha kwamba wanakaa salama. Nimeambiwa kwamba hii ni mara ya pili mnakuja Arusha. Ni kweli si kweli? Na mara zote mmekaa buheri mustarehe. Haya, ikiwa ni pamoja na kuweka malengo sahihi kwa mujibu wa katiba yenu. Hongereni sana, hongera sana mkuu wa mkoa na timu yako. Ndugu mwenyekiti na wana Trampa, ninawashukuru sana kwa tunzo mlionipa kwenye mkutano wenu wa 9 uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 10 21 mwaka jana hapa Arusha. Tuzo ilipokelewa kwa niaba yangu na Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa wakati akiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tuzo ambayo mliitoa mkitambua mchango wangu katika tasnia ya kumbukumbu na nyaraka.